Kinachotokea Abrahamu, mtu mkuu wa kizazi chake, kinachotokea nini? Alitoa sadaka nyingi sana, lakini Mungu kutaka kujua alimpa mtihani wa sadaka, inaitwa sadaka ya mtoto wake wa pekee. Baada ya hapo, Mungu anasema sasa nimejua wewe unanitumikia kwa kuwa ukunizuilia mwana wako wa pekee. Kumbe huwezi kuwa mkuu kama sio mtu wa kujitoa. Huwezi kuwa mtu mwenye matokeo kwa kanuni ya kiungu bila. Lakini hata wasiofuata kanuni ya kiungu, hakuna aliyesaidiwa na mganga bila kupeleka sadaka. Ndio maana utasikia anamwambia lete kuku mweusi, katafute kuku mwekundu asiye na madoa, katafute kuku wa njano, katafute nini. Lengo ni nini? Anataka akuunganishe sadaka ikuunganishe. Kwa katika ufalme wa nuru hakuna aliyepata pasipo kujitoa. Ufalme wa giza hakuna asiyepata. Ni wewe tu ndo ambaye uko neutral na unategemea big that, ila uhalisia kila aliyepata dunia ni hapa lazima. Ndio maana huwa anasemaga siku zote kanuni ni hii: duniani kuna mitandao mikubwa miwili tu, aidha mtandao wa nuru au mtandao wa giza. Mtu vuguvugu duniani hayupo, lazima kuna upande ya tabesi. Wote waliokuwa vuguvugu dunia huwa ina tabia ya kuwatapika. Kwa kuwatapika vipi? Shetani anawasaidia cha kufanya, anawapa cha kufanya ambacho wao kitawafanya na wao wawe bize. Usipotoa kwa ajili ya Mungu, atatokea tu mtu mwingine ambaye atakuwa chuma ulete kwako. Shetani anakusaidia cha kufanya, atakuletea. Inawezekana ukawa mtu manemonga, ukakutana na mtu manemonga, wewe ukawa ni mtoaji kwa mfumo huo. Kwa nini? Kanuni ni ili kusajili duniani kama mtu lazima uwe mtu wa kujitoa. Kwa usipokuwa wa kutoa kwa Mungu, shetani anakusaidia kukupa mtu ambaye atakuwa ananyonya hela zako, kukupa vitu ambavyo vitakuwa vinakula hela zako. Principle ni ile ile, ili tu utoe. Sasa unachagua njia sahihi ipi, utoe upande ambao utakupa result au utoe upande ambao shetani amekusaidia cha kufanya. Kanuni tunasemaga siku zote, usipojua cha kufanya, shetani anakupa cha kufanya ambacho kinamsaidia katika kazi yake. Okay, let's nimalizie kwa hii kwa leo. Tumesema kanuni namba 3 ndio nitajia ni sadaka na fungu la kumi. Hakuna mtu mkuu asiyetoa fungu la kumi. Fungu la kumi, nani founder wake? Mungu mwenyewe ndio founder kwa mara ya kwanza kabisa alitoa. Unasema nimejuaje? Alitoa vipi? Ungana na mimi. Ukisoma Mwanzo mapema kabisa, mapema kabisa Mungu alitoa sadaka. Alimwambia mwanadamu, katika vitu vyote tumia, ila ule mti usile. Ina maana Mungu, ile ndio ilikuwa principle ya kwanza kabisa duniani, kwamba nimekupa vitu vyote, lakini katika vitu vyote kimoja hakitakuwa chako. Hiyo ndio principle ya kwanza. Sasa na lay out foundation, utanielewa taratibu. Baada ya hapo,